Kama unajuanga wewe unakuanga short tempered, usijaribu kwenda kunyolewa low taper na kinyozi wa ushago. Juu ukinyolewa vibaya u lose temper. Ni zile tu maemoji za ni tubaya Aki tutakuja kujazia huko comment section. Anyway, kama venye unacheki hapo hivyo, nimepatia kijana makasi. Na si ati nimempatia makasi juu nataka kumpiga retouch. Zii, ni kuangusha dredi tunaangusha. Juu symbolically watu wana believe cutting your hair while entering a new year inaokolea ku let go of the past mistakes, stress, bad luck ama negative energy. In other words, tunaweza sema starting afresh, yani new look, new goal, new mindset. Na bado pia inaweza kuwa tu ni sababu ya transformation, kama kusema I'm a new version of myself this year. But kitu watu wanasahau ni ati scientifically
nywele huwa haistore memory ama kuleta maswara, bahati na si baha ama vitu kama hizo. Ukweli ni ati nywele ni keratin tu, yani dead protein, na kunyoa haibadilishi fate yako, ganji ama relationship. So effect yoyote ile ni psychological na si mystical.
Nasikia mwingine hapo akiuliza, na mbona mi nikinyolewa nasikianga naweza pita na 10? Nakubaliana na wewe juu ya cut fresh uboost confidence, na confidence inaweza change design una act ama design watu wanakutreat, na ndio maana una feel ni kama ni luck ama ni start shifri.